Bwana apewe sifa. Yohana 1:14, neno likafanyika mwili, utukufu wa Mungu, neema ya Mungu vikaonekana kwetu. Kwa hiyo kipindi hiki tunachoishi ni kipindi cha neema. Kipindi cha imani ni kipindi cha neema. Hii neema ambayo tunaishi, Yesu ametutoa kwenye nyama. Mwanzo 6 mstari wa kwanza sema, wana wa Mungu alipoona wana wanadamu wakaoa makundi makundi, Mungu akakasirika. Ndoa ni kilichotuacha tufupishwe miaka ya kuishi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwenye kitabu cha Mwanzo 6, ndoa ndio iliyosababisha sisi tuwe na miaka 120 baada ya miaka 1000. Ndio maana Yesu anasema kaeni nao kwa akili, kaeni na mke kwa akili. Maana yake tangu wana wa Mungu, sikiza, kuna wana wa Mungu, kuna wana wa wanadamu. Hawa wana wa wanadamu, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio wana wa nyama. Bwana apewe sifa. Hawawezi kuurithi ufalme wa mbinguni, lazima wapate neema, Bwana apewe sifa, ya wokovu. Kwa sababu kama haujakiri wokovu, hutourithi ufalme wa mbinguni. Na damu yako itaishia hapa kukutunza. Bwana apewe sifa. Ndio maana damu ya Yesu imekuja kutuokoa tukapata chetezo cha rehema kule mbinguni. Bwana apewe sifa. Damu inapomwagika inaenda kwenye chetezo. Nikupe mfano tu, ni sawasawa tu na wachawi, mifuko yao ya uganga yote ina damu, haikosi damu. Bwana apewe sifa. Waganga mifuko yao haikosi damu, lakini hii wameiga kwenye ile neema ya mbinguni. Bwana apewe sifa. Tunapoomba rehema, tunaomba kwenye kile chetezo cha damu ambayo inamwagika kila siku. Haleluya. Ile damu ya hiari. Bwana apewe sifa. Kuna damu ya hiari. Ndio maana Yesu akaja akanani. Ndio maana shetani anachotafuta ni damu, na Yesu Kristo alikuja akamwaga damu ili sisi tuwe salama. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo hizi siku za neema, siku hizi za neema, damu na nyama havitaurithi ufalme wa mbinguni. Tuliona hapo mbele kwenye hicho kitabu 52 hapo anasema dhambi ni kwa sababu ya Torati. Dhambi ni kwa sababu ya nini? Inazungumziwa habari ya nyama ya hawa ambao hawajakiri wokovu. Bwana apewe sifa. Na kuokoka ni neema, sio kujisifu. Hakuna hata mmoja aliyependa wokovu. Na maana nikakueleza kila anayeenda mbinguni, Bwana Yesu apewe sifa, anajulikana kwenye ulimwengu wa roho, na anayeenda motoni anajulikana. Bwana apewe sifa. Ndio maana kuna kitabu cha hesabu, na nchi yoyote lazima ijue watu wake. Inashindwa tu kujua kwamba wangapi wanaenda mbinguni na wangapi wanaenda motoni. Nchi haiwezi kujua hayo Bwana, lakini inajua namba, hata kama inakosea ni kidogo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Inajua namba ya taifa lake, lakini hata mbinguni wanajua watu wanaoenda mbinguni ni wangapi na wasioenda ni wangapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana hiyo lazima utambue siri hii, anataka uifahamu. Kama umepata neema kwenye hichi kipindi cha neema, Bwana apewe sifa, unatakiwa kuelewa kwamba wewe ni mtu wa thamani. Sisemi mwanadamu. Mwanadamu na mtu ni vitu viwili tofauti. Anapozungumza damu, anazungumza uhai. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka uelewe vitu. Uhai wako Mungu ameuweka ili utumike katika kipindi hiki cha neema. Mwili ni neno, neno likafanyika mwili. Kwanza kitabu cha Yohana 11 mpaka 12 mpaka 14 anasema wote waliompokea wamepewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili. Unaona inabadilika, sio nyama, kwa mapenzi ya nini? Ya mwili. Ya mwili ni mapenzi ya roho. Neno unapolipokea neno, unakuja kuzaliwa mara ya pili katika ulimwengu mwingine wa roho. Bwana apewe sifa. Unaingizwa kwenye ukoo wa Daudi. Unatoka kwenye ukoo wako unaingizwa kwenye ukoo wa Daudi. Yesu alipozaliwa, na unazaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Yeye kazaliwa na Roho Mtakatifu. Moja automatically, moja kwa moja amezaliwa na Roho Mtakatifu. Ili wewe uwe mtakatifu inabidi uzaliwe mara ya pili katika roho, uingizwe kwenye kitabu cha ukoo wa Daudi. Unapoingia kwenye kitabu cha ukoo wa Daudi, vita vyako si juu ya damu na nyama, kwa sababu nyama hata ukimuua mtu hutaenda mbinguni kwa sababu ya kuua mtu. Imeshaandikwa hapo kwamba damu na nyama havitaurithi ufalme wa nini?
Wa Mungu. Efeso 6 inasema vita vyako wewe si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme za mapepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana apewe sifa. Lazima utambue wewe unatembea kwenye roho. Maisha yako ni ya rohoni, japo unaishi duniani hapa, lakini ukiishi mbinguni. Sisi tuko hapa, lakini roho zetu zinapokea vitu kutoka kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Yohana 4 mstari wa 24, Mungu ni roho. Alitafutwa atakao muabudu Mungu katika roho na kweli. Kweli ni neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu ndilo linaloweza kufanya mambo yote hapa duniani. Kuna kuzungumza, kuna kusema, haleluya, na kuna kunena. Sisi tukienda zaidi, tuna advance. Tunapoingia kwenye kunena katika roho, tunawaacha wanaoongea hawatuelewi. Wanaosema, kusema ni kufanya, kutenda kitu. Lakini tunapoingia kwenye kunena kwa lugha, Bwana apewe sifa. Tunapoingia kwenye kunena tunaongea na Mungu, hakuna mtu mwenye matunda. Kwa maana hiyo lazima utambue siri hii kwamba wewe umekiri, umeokolewa kwa neema na tunaishi kipindi cha neema. Lazima ujue tarehe zake, lazima ujue majira yake. Haya ni majira gani kipindi hiki cha neema? Yaani kipindi hiki cha neema ni kipindi cha imani. Bwana apewe sifa. Kiwango cha imani yako ndicho kiwango utakachofanikiwa wewe katika ulimwengu wa roho. Hebu soma mstari wa 21. Naomba, hatutalala sote. Biblia inasema sisi hatutalala sote.
Angalieni nawaambieni, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote.
Anasema Paulo anasema nawaambieni hatutalala sote. Hii ni siri. Ni siri kwenye ulimwengu wa roho, sio siri kwenye nyama. Bwana apewe sifa. Waliokuwa kwenye nyama watashughulika na mambo ya dunia, watashughulika na vitu vingi, na hata siku ile hawatafahamu kwamba wao haupo. Wao wanatamka kifo, wanaogopa kifo, lakini sisi hatuogopi kifo kwa sababu sio cha kwetu. Sisi tunalala. Unapoenda kulala ni kama unachukua mazoezi. Bwana apewe sifa. Na unapoimba kanisani, unaposifu na kuabudu, Mungu ametuumba sisi tumsifu, tumwabudu. Unaposifu pia ni mazoezi ya mbinguni. Kule mbinguni tutasifu na kuabudu. Anasema hakuna kuoana wala kufanya chochote. Bwana asifiwe sana. Ni kusifu na kuinama na kuinuka mbele za nani? Za Baba wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Ni raha ya namna gani? Kuna watu wengine wanaongea vitu vya ajabu, lakini nakwambia mziki ni hatari sana. Mziki unakuweza kukuacha uache kula chakula. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unasikia mziki, unasikia vidole vinacheza, unasikia miguu inatetemeka.